Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen. Ni kwamba kwa mujibu wa vitu ambavyo tumevifuatilia kwa karibu kabisa, tumeanza kuhisi kwamba huenda Harmonize na POSHY Queen wanatuchezea mchezo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni vitu ambavyo kidogo vimeanza kuleta walakini, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba inasemekana kwa story ambazo tuko nazo na kwa mujibu wa habari ambazo Harmonize mwenyewe aliziweka wazi na POSHY naye pia akaziweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, walisema kwamba wameachana. Unaona bwana eh? Na mara tu baada ya kuachana ni kwamba Harmonize alibaki Bongo, akaendelea na mishe zake, lakini pia POSHY na yeye pia akaenda kufanya mishe zake Dubai. Yani akichukua muda, POSHY hakusubiri kabisa time, aliamua kubounce Dubai moja kwa moja. Umeona bwana? Sasa tokea kipindi hicho tunakumbuka kwamba siku ya juzi Harmonize alienda zake kufanya inaitwa music camp, mwenyewe anaitaga hivyo kwamba huaga na take time, anaamua kwenda kisiwani Zanzibar kuchill, anaamua kurekodi kule ngoma, anaalika ma producer mbalimbali na nini, anafanya nao kazi, then anarudi, mambo mengine yanaendelea town. Kwa hiyo Harmonize alienda Zanzibar tokea juzi na alitupa hiyo habari kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaweka wazi kuhusiana na swala hilo, lakini pia akatupa notification kwamba kuna msanii kutoka South Africa, yule hitmaker wa Kilimanjaro, yuko naye kule Zanzibar kwa ajili ya kutengeneza collab, na hicho ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa anakifanya. Kwa hiyo tulikuwa tunaelewa kabisa kwamba okay, Harmonize yuko kwenye music camp, aliamua kujitenga kidogo mbali na mji wa Dar es Salaam ili afocus na kutengeneza ngoma kali, mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo alikuwa yupo huko Zanzibar mpaka sasa hivi. Sasa tokea POSHY Queen alivyoondoka, umeona eh? Tokea POSHY Queen alivyoondoka mara tu baada ya kutengana na Harmonize, POSHY hakukanyaga tena Tanzania, alikuwa yuko Dubai muda wote huo. Mara ya kwanza kabisa POSHY ku touch down Tanzania, hajafikia Dar es Salaam, amefikia Zanzibar. Umeona, wakati tunafahamu kabisa kwamba POSHY ana business zake ambazo zinaendelea hapa Dar es Salaam, ana maduka na nini, lakini POSHY moja kwa moja alivyotoka tu Dubai, POSHY Queen bwana amefikia Zanzibar, na ni kitendo ambacho kimefanya watu wengi sana waanze kujiuliza, okay, sasa kama POSHY ametoka Dubai amefikia Zanzibar, kuna nini kinaendelea? Hii ina maana kwamba hawa kwa nini aende Zanzibar? Na tunafahamu kabisa kwamba Zanzibar sasa hivi Harmonize ndipo alipo, kwa sababu na kibaya zaidi ni kwamba POSHY ameposti na ametagi kabisa location kwamba yuko Zanzibar. The same pia Harmonize pia ameweka posti jana ikiwa inaonyesha pia location yuko Zanzibar. Sasa wote wawili wako sehemu moja. Je, ndo hicho kitu ambacho kimeibua walakini na maswali mengi huko mtandaoni, watu wakihisi kwamba bwana hapa haiwezekani POSHY na Harmonize wawepo location sehemu moja. POSHY kwa nini ameenda Zanzibar moja kwa moja? Kuna business gani ambayo imempeleka Zanzibar kama sio kumfuata Harmonize? Kwa hiyo watu wakaanza habari ambazo sasa hivi zimeanza kusambaa huko mtandaoni ni kwamba POSHY na Harmonize huenda hawakuwa wameachana, au kama waliachana basi kuna possibility kubwa sana wawili hawa kurudiana tena kwa mara nyingine. Hii itakuwa ni mara ya pili kwa sababu alishawahi kuachana before siku ya Yanga Day, the next day wakatengana and then baada ya siku mbili wakarudiana. Sasa this time around kidogo ime take long, imechukua muda mrefu kidogo, lakini inaonekana tena kama kuna fununu za hawa wawili kurudiana. So peji nyingi sana zimeripoti kuhusiana na swala hilo baada ya kuona kwamba POSHY ameposti kupitia Snapchat yake akiwa ameshuka airport akiwa yuko Zanzibar, na akaandika kabisa kwamba yuko Zanzibar. The same pia Harmonize nafahamu kwamba yuko Zanzibar. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeibua maswali mengi sana. Nataka kusomea hapa baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na habari hii. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana Harmonize na POSHY wote wako Zanzibar. Page nyingine amesema kwamba Harmonize na POSHY wote POSHY ametoka Dubai ametua moja kwa moja Zanzibar ambapo ndipo Harmonize alipo kwa sasa hivi. Kwa hapo kuna mtu amesema kwamba bwana Harmonize kamuita POSHY Zanzibar. Huyu mtoto bwana kachukua usafiri kamfuata Konde Zanzibar. Hapa bwana, kiukweli tunaweza kusema tu kiufupi mtoto kautaka. Kuna mtu ameandika hivyo. Peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika hiyo habari pia, wameandika kwamba hawa watu kuachana ilikuwa ni kiki tu. POSHY ametoka moja kwa moja Dubai mpaka Zanzibar kumfuata Harmonize. Umeona bwana? Kwa hiyo wameandika hapa kwamba wote sasa hivi wako Zanzibar. Kwa hapa sasa wadau bwana hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho kimeonekana huko. Ukiwa watu, baadhi page nyingi sana wameandika kwamba ukute hawa watu tayari wamesharudiana, POSHY ameenda zake Zanzibar, inawezekana kwamba ameitwa na mpenzi wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema kwamba kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano nataka nikusomea hapa comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu hapa amesema kwamba kiukweli bwana, hapo tuone nini sasa wakati kila kitu kinajieleza. Kuna sababu bwana, yani mtu akiachana lazima uamue kabisa Kwamba hutorudiana naye, vinginevyo ukilegeza kamba lazima mrudiane. Kwa mtu kwamba bwana, hapa bwana, inavyoonekana bwana, hawa bado wanapendana, hapa hakuna lolote. Harmonize amehangaika, ameshindwa kupata mwanamke mwingine, amebidi arudi hapo hapo. Kwa mtu anasema kwamba Harmonize bwana ni mtu wa maana kabisa, hakuna atakaye itwa akatae. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli bwana, kiukweli tumewachoka hawa watu, maana kila siku wanafanya vitu hivi hivi. Sasa hivi bora tu tufocus na couple ya Jux pamoja na Prissy. We don't want plastic anymore. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hii couple imeanza kumchosha, mara warudiane mara waachane, warudiane waachane, anashindwa kuwaelewa. Kwa ameamua bora afocus kwenye couple nyingine, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hapa town bwana, couple ambazo zina trend zilikuwa tatu. Ilikuwa kuna couple hii ya Harmonize na POSHY ambayo tunaona sasa hivi wameachana, wamerudiana, wakaachana tena, na inaonekana sasa hivi tena wamerudiana. Lakini kuna couple ya Diamond na Zuchu, alafu kuna couple ya Jux na Prissy. Umeona bwana, hizo ndo couple ambazo zina trend sasa hivi hapa town. Kwa kuna baadhi ya watu wameamua, wameanza kujiengua kuwa mashabiki wa couple hii ya Harmonize na POSHY, wameamua warudi wahamie kwa Jux na Prissy. Okay. Kuna mtu mwingine, kuna mtu ameandika kwamba bwana POSHY tena mpaka na yeye pia aseme mumkome kama Kajala ndio mtulie kabisa, maana mnatapatapa sana. Ngoma hatuzioni, akipostiwa hamo pembeni Malaika au Kajala na POSHY. Duwe bwana, jinsi mnavyopushi mziki wa Hamo tunashangaa sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, so hizo ndo comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na swala hilo, lakini kwa hivi hali inavyoonekana hii bwana, kiukweli ni kwamba inaonekana kabisa kwamba ni wazi kuna possibility kubwa mno kwamba Harmonize akarudiana au tayari amesharudiana na POSHY Queen, kwa sababu hakukuwa na sababu yoyote ile ambayo ilifanya POSHY aende Zanzibar, na tunafahamu kabisa kwamba POSHY na Harmonize walitengana. POSHY alienda Dubai. Tulitarajia kwamba POSHY akitoka Dubai anaweza akarudi moja kwa moja Dar es Salaam kwa sababu ndipo ambapo business zake zilipo, lakini ameenda Zanzibar, sehemu ambayo hana biashara yoyote anayofanya, na tunafahamu kwamba sasa hivi Harmonize yuko huko Zanzibar. Kwa hiyo watu wengi sana, ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa, ni clear kwamba hawa wawili wako pamoja. Sasa kama wako pamoja, swali ni kwamba je, waliachana wamerudiana au hawakurudiana, waliamua tu kupretend labda POSHY alikuwa na business ambayo alikuwa anatakiwa kwenda kuitake care huko Dubai. So tutafahamu zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini kwa sasa hivi hapa kila mtu amekaa mkao wa kula, anafuatilia kwa karibu kabisa page ya Harmonize na page ya POSHY Queen, hususan kwenye Insta story zao. Wanaweza wakaposti chochote kuanzia sasa hivi kuonyesha kwamba wako pamoja. So ungependa kuona wawili hawa kweli warudiane au kila mtu awe huko Zanzibar na business zake? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, kama ilivyokuwa ada, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.